Hii wiki imekuja vibaya sana kwa Mange Kimambi pamoja na Zuchu, au sio? Sasa unaambiwa bwana, mpaka sasa hivi Mange Kimambi hana ukurasa wake ule wa Instagram mkubwa ule wenye followers milioni 7-8 na ule wenye followers milioni 1. Na sasa mimi nataka tuanze na Mange and then tutakuja kumaliza na Zuchu kwa sababu wote wamekuwa na wiki mbaya hujapata kuona. Mange ametuandikia ujumbe huu hapa kwamba baada ya akaunti yake kubwa ya Instagram kuweza kufungiwa April 16 mwaka huu, aliwapeleka Meta mahakamani ili kuweza kudai fidia na akaunti yake iweze kurudishwa. Anasema kwa kweli hakutegemea kabisa kushinda kesi kutokana na kwamba ile kampuni ni kubwa sana, ila kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu aliweza kushinda kesi na mahakama ikaamuru aweze kulipwa fidia. Hukumu ilitoka kama wiki mbili zilizopita, na siku mbili zilizopita aliweza kutumiwa email kule kwa mawakili wake sasa kwamba Meta wakaamua kuwatumia email Meta of course waweze kuchekiana ili waweze kujua wanaichukulia vipi hiyo judgment ya mahakama na je wanapataje hukumu iliyotolewa. Sasa hivi anacheki anakuta Meta wamezifungia akaunti zote. Anasema this time hataki kabisa kuwapeleka small claim court, this time anawapeleka mahakama kubwa na kudai fidia kubwa ya kihistoria. Anasema naomba mniombee niweze kushinda Meta mahakamani kwa mara ya pili, na mniombee this time judgment iweze kuwa kubwa ili aweze kuwakomesha wache uonevu kama huo. Anasema hapo chini mtaona kesi yenyewe. So hii post imepostiwa Twitter. Yes, ameposti Twitter huko na ameona hata uvivu kuja kuandika huku Instagram, so ame screenshot na kuja kureposti huku Instagram. Amefungua backup account ambayo mpaka sasa hivi ina followers 11,000. Na hii inaonekana ameifungua siku ya jana na ameposti baadhi ya picha zake chache, lakini ndo hivyo, habari ndo hiyo. Mange Kimambi amefukuzwa kabisa katika platform ya Meta. Hatakiwi huku kwenye Instagram pamoja na Facebook. Mnafahamu kwamba Meta wanamiliki Instagram na Facebook. So baada ya kuwapeleka mahakamani hao watu wametakiwa kumlipa takriban shilingi za Kitanzania milioni 7, no, dola 7,000, kumradhi, dola 7,000. Lakini pia wametakiwa kumfungulia, yani ameshinda kesi, amewashinda na wametakiwa kumfungulia akaunti zake, lakini badala ya kufanya hivyo wao wamekwenda kumbani hata ile akaunti ambayo alikuwa nayo, yani wameenda kuipoteza kabisa. Mmeshai kuona watu viburi kama hao? Yani unaambiwa usimpige mwenzio, mahakama inakuamulia usimpige mwenzio, unaenda kuchukua tofali unamtonga nalo la kichwa. Ndio kilicho happen ama kilichomtokea dada wa taifa Mange Kimambi na kufanya wiki yake kuwa mbaya kweli kweli, kwa sababu amekuwa akihangaika na hii issue kwa muda mrefu kidogo, amepambana vya kutosha, nyi wenyewe mmeona, lakini mwisho wa picha kimekuja kutokea hiko. Kwa wale ambao hawafahamu nini ambacho kili happen kwa Mange, ni katikati ya mwaka huu Mange aliingia matatizoni na watu wa Tanzania hapa, sitaki kwenda in deep, lakini lilitokea janga na Mange akaanza kumtukana rais direct, matusi ya nguoni, matusi yasiyofaa, na hiyo ikapelekea watu wengi kuja juu na kumsema sana Mange kwa nini anafanya vitu kama hivyo, na mara tukaona akaunti yake imepotea. Kila mtu aliwaza la kuwaza, wengine wakasema labda anaowatukana anaowasema ndio wameamua kufanya ambacho kime happen, lakini wengine wanasema inawezekana Meta wenyewe wameona kwamba hii account imekuwa kumradhi, imekuwa ikitoa kauli chafu na kuamua kumuondosha katika platform yake. Yote yanawezekana, lakini habari ndio hiyo. Mange kwa sasa yupo anajibanza kwenye Instagram, anatumia Mange Kimambi, Mange Kimambi underscore underscore backup. Back to Zuchu. Zuchu this week ameatimba aka ameyakanyaga, na hii ni baada ya ule ujumbe wake wa kuambia kuagiza ama kuwaomba ama kuwashauri naweza kusema ni wamiliki wa restaurants kwamba wawe wanawafundisha wahudumu wao jinsi ya kuhandle wasanii wanapokuwa wanafika katika migahawa yao kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Zuchu akawa ameshauri kwamba Wapunguze shobo kidogo, yani kwa lugha nyepesi tunaweza tukaweka hivyo kwa ujumla wake maneno yake yote ambayo aliyazungumza na kusema kwamba hakupendezwa na tukio la yeye kwenda kula katika mgahawa na wahudumu mara kuanza kupiga nyimbo zake, mara wamshobokee, mara waombe picha. Hakupenda. Yeye alikwenda kula na angependa ale kwa amani na aondoke zake. Sasa hii kitu inaendelea kumtafuna Zuchu kwa sababu tayari imeshapita kama siku mbili, bado watu wanaendelea kujadili hii issue na kusema kwamba hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho Zuchu amekizungumza, na wengine wamesema kwamba watamuogopa Zuchu kutokana na hayo maneno yake ambayo ameongea, hata watakapomkuta mahali hawatokaa wamsalimie. Na hii yote ni kutokana na kwamba watamuogopa superstar, na wengine wamechukulia kwamba hii ame brag sana, yani Zuchu amejishaua sana bana. Wewe umekuwa star na umekuwa star, wananchi ndio wamekupa kazi. At the end of the day hutaki tena wananchi wakushobokee. Kuna watu ambao ndoto zao pengine ni kukutana hata na Zuchu, at least basi hata wamsemeshe tu, kwa sababu ni mafan, mashabiki wakubwa wanaomkubali. Lakini sasa kwa hiki ambacho amekisema leo amechafua kwa kiasi kikubwa sana taswira yake, na wengine wamemtaka at least basi awe humble kama Diamond Platnumz, kwa sababu hatujawahi kusikia kesi kama hizi kutoka kwa Diamond. Maybe kwa sababu Diamond analinda sana brand yake na huwezi kumkuta katika sehemu cheap, huwezi kumkuta kwenye sehemu zilizojaa watu mara nyingi. Of course utamkuta kwenye shows na amezungukwa na mabouncer mpaka umfikie sio rahisi. Sasa sijajua Zuchu ilikuwaje, ni alianzaje kutoka bila mabouncer, kwa sababu kama hutaki watu wakusogelee na hutaki kupata usumbufu wa namna hiyo, make sure una haya mabouncer wanakuwa wamekuzunguka wao. So ili mtu aweze kukufikia ni lazima kwanza aongee na mabouncer, na wewe ndio utatoa orders kwa mabouncer wako, pengine hata kabla kufika mgawani, kwamba guys, sitaki leo mtu aweze kunisogelea, siko na mood. Na tunajua pengine tunaweza kuwa tunamlaumu Zuchu, lakini inawezekana si mnajua wanawake kile kipindi cha mwisho wa mwezi tunakuwaga na hasira kweli kweli, yani unatamani hata yani mtu yote asikusogelee. Wanawake wengine mtu anaweza akapita pale mbele hana tatizo na wewe, lakini hutaki tu kumuona. Hiyo huwaga inatokea guys, na unaweza ni dalili sijui nielezeje ili wanaume waelewe, lakini wanawake wananielewa sana kwamba zile dalili za mjamzito zile za chuki, kumchukia mtu, yani kutokupenda, kutokuvipenda vitu fulani, ndio hali ambayo inatokeaga mtu anapokuwa anaingia katika mzunguko wake ule wa mwezi. Sasa inawezekana Zuchu naye alikuwa katika hali ya mood, mood zina swing, mimi na wewe hatujui, na mtu akaenda akamkera na yeye akaja akaongea Instagram, au sio bana, which is sio kitu kibaya yeye kukasirika, lakini kitu kibaya ni ile kuja kwenye public na kuzungumza alichokizungumza. Sasa watu kila mmoja amekitafsiri alivyokitafsiri yeye na kufanya Zuchu katika wiki yake ya kupromote wimbo ambao ameachia yeye pamoja na Whozu kwenda vibaya, kwa sababu katika promotion bana utakiwi watu kuwa na kinyongo na wewe katika wakati ambao una promote nyimbo. Ni wakati ambao ni sensitive kidogo kwako, na ndio maana watu wengine wanaendaga mbali zaidi na kuanza kufanya kiki, kutafuta mambo ya hapa na pale tu ile kutafuta attention. Lakini Zuchu yeye ameamua kuifukuza attention katika kipindi ambacho anahitaji attention. So hii imefanya Zuchu kuwa na wakati mbaya kiukweli kwa wiki hii. So Zuchu na Mange wiki hii nadhani watafute miswala, waswali, wajitakase bana, ili waweze kwenda sawa na watu ambao wameenda nao tofauti. Mange na Meta hawapatani, huku Zuchu na wananchi wamekorofishana. Yes guys, mimi leo sina la ziada na naomba nimalize mapema. I'm so sick, lakini siwezi kunyamaza kwa sababu I'm hungry, I need food yo. So mimi sina la ziada guys, na tukutane tena next time. Bye bye.